Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP. Ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done, it must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio the identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, mambo ambayo yanafichwa, Non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of the witness. 2, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents, and hiyo ni C, hiyo ni C. Kwa B and C sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements.